Mabibi na mabwana, nawakaribisha tena katika mada zetu zinazohusiana na teknolojia. Mimi ni Mhandisi Noel Ngowi, mwandishi wa kitabu kinachoitwa Technologies at the Arts, ambacho kwa Kiswahili kimetafsiriwa Teknolojia ni Sanaa. Kitabu changu kinaelezea sababu ya Afrika kuwa nyuma kiteknolojia na tufanye nini ili tuweze kupata maendeleo ya kiteknolojia. Na leo somo langu linasema kwamba hayupo simba nje. Usiogope, toka tu nje, hayupo simba. Hebu tuangalie kwenye kitabu cha Mithali sura ya 22 mstari wa 13. Anasema, mtu mvivu husema simba yuko nje, nitauawa katika njia. Kwa hiyo hataki kutoka. Kuna simba nje, hataki kutoka. Ukimwambia nenda kalime pale, nikikamatwa na simba itakuwaje? Ukimwambia kafanya, nitakamatwa na simba. Kwa hiyo anasema kuna simba nje. Yaani mtu mvivu ni mtu ambaye anatoa visingizio sana. Hebu tuangalie tena Mithali 26 mstari wa 13. Mtu mvivu husema simba yuko njiani, simba yuko katika njia kuu. Yaani katika mitaa. Ukisoma kwenye Biblia ya Kiingereza anasema the lion is in the street. Simba gani anapita mitaani jamani? Kwenye mitaa ya mji. Unajua hivyo ni visingizio tu. Lakini nataka nikuambie kwamba mfumo wetu wa elimu hauandai watu wa kutafsiri walichosema kwenye vitendo. Unaandaa watu wa kutoa visingizio. Kwa nini? Elimu yetu hailengi kuleta matokeo. Mtu anasoma ili aweze kusolve my equation, eh? Anajua kusolve my differential equation, mahesabu magumu magumu yale na nini. Kwa hiyo akitoka pale anajiona kama ndiye amefika. Lakini anapokuja huko mtaani hakuna ma calculation, hakuna mahesabu magumu huko mtaani. Kuna matatizo ya kutatua. Sasa tunaandaa watu kusolve my equation, sio kutatua matatizo, kufanya mahesabu, kutatua mahesabu. Nakumbuka kwenye chuo kikuu cha Dar es Salaam kwenye miaka iliyopita kati ya mwaka 91, mwaka 86 mpaka 91, ndio chuo kikuu cha Dar es Salaam huwa kinapokea wanafunzi wengi sana wa uhandisi wa maji, kwa sababu ni chuo ambacho katika Afrika, katika vyuo bora kwenye uhandisi wa maji Afrika, chuo kikuu cha Dar es Salaam ni kimojawapo, kama sio kinaongoza. Kwa hiyo wanafunzi wanatoka Nigeria, wanatoka Zimbabwe, wanatoka Kenya, wanatoka Ethiopia, wanakuja kusoma uhandisi maji. Sasa lakini kuna wanafunzi walitoka, naona ilikuwa Nigeria, walimgomea mwalimu. Kwa nini wanamgomea mwalimu? Wanasema mwalimu hatupi macalculation magumu. Unaona, sasa ninyi mmekuja kusoma hesabu, mmekuja kusoma uhandisi wa maji. Kwa hiyo unaona kwamba watu wanaenda kusoma chuoni lakini hawajui wanaenda kusoma nini. Kwamba unaenda, mimi kama naenda kusoma shahada ya juu ya uhandisi wa maji, nataka nijue jinsi ya kusupply maji, jinsi ya kutafuta vyanzo vya maji, si ndio? Jinsi ya kukadiria kiwango cha watu na kiwango cha maji wanachohitaji, jinsi ya kufanya usanifu, kutega kutoka kwenye chombo, kwenye chanzo cha maji kama ni mto, ni ziwa au ni kwa kisima au kitu chochote kile. Na ningependa nijue labda mambo ya kuzalisha umeme kutumia maji, mambo ya kuvuna maji ya mvua na vitu kama hivi. Sasa hayo mahesabu magumu mnataka ya nini? Kwa unakuta elimu yetu ya Afrika ina mbwembwe nyingi, yani mahesabu magumu. Kwanza ukienda chuo kikuu kuna mwalimu ambaye anatoa sana hesabu ngumu alafu anakung'ang'ania, mwangalie vizuri. Unaweza kukuta yani huku mtaani hana kitu chochote ambacho huwa anakifanya, hana cha consultancy wala nini. Unaona hivi hizi sayansi tunazosoma na mahesabu na nini ni kama malighafi za lakini ukija huku mtaani hakuna hayo mahesabu magumu wala nini. Kinachotakiwa sasa ni uweze kuangalia matatizo au fursa zilizoko huku mitaani na uweze kuzitafsiri kwenye kitu halisi, uweze kutafsiri kwenye biashara. Kwa hiyo matokeo yake ni nini? Tunapata wasomi ambao kazi yao kubwa ni kutoa visingizio, lakini ukiwaambia kwamba hicho kitu kinafanyikaje, hebu tusaidie hicho kitu sasa tuweze kufanya, anakuwa hawezi Atasema actually, unajua hatuna teknolojia. Actually the problem is access to capital. Hasina mtaji. Unaona? Yaani ndio ile mtu mvivu anasema siwezi kutoka nje, kuna simba nje. Siwezi kwenda kulima kwa sababu kuna simba nje. Fikiria mtu unaambiwa nenda ukalime, unakalime Kibaha, unasema kuna simba nje. Wapi? Huko Sadani. Sasa Sadani na Kibaha ni mbali. Unaona, hata kama simba yupo lakini yuko mbali. Kwa hiyo ninachowaambia wasomi wa Afrika kwamba tutoke nje, kwenye sayansi, kwenye nadharia, tuje kwenye vitendo. Sasa kama unasema mimi ndio msomi kuliko wote na watu wengine wakiongea unawanyamazisha, unataka tukusikilize wewe, lakini na sisi tunakuuliza, je, umeweza kutafsiri kile ulichokisoma kwenye vitendo? Ukiangazia hizi nadharia nyingi tulizonazo kwenye vyuo tunavyovisoma na tunazozing'ang'ania sana, wakati mwingine nadharia ambazo zimegunduliwa 1880, 1900, 1950, unaona wenzetu wameweza kutafsiri vile vitu kwenye vitu halisi. Na ukiangalia watu ambao wanatafsiri, ukiangalia kwenye nchi za viwanda huko nje, watu ambao wanategemewa sana, wala sio watu ambao wamesoma sana, ni watu ambao wengine ni matechnician tu, mafundi, lakini wanaweza katafsiri vile vitu kwenye vitendo kuliko hivi tunakuwa na watu ambao kazi yao ni kutoa visingizio. Ni kuna mahali fulani watu walikuwa wanalalamika juu ya kuchimba makaa ya mawe. Unajua makaa ya mawe ni kitu rahisi sana kuchimba kama umewahi kufika kwenye machimbo ya makaa ya mawe. Mimi nimepata bahati ya kufika huko. Kuna kitu kinaitwa overburden, kama mita 3 hivi, unaondoa, unachimba udongo, unakutana na makaa ya mawe, unabanjua na excavator. Unaona, baada ya kuyabanjua unaweka kwenye crusher tena line, kwa sababu yale mawe ni line. Lakini ukiongea na watu waliosoma watakwambia hii hatuwezi, hiyo anaweza mzungu. Kwa hiyo yule profesa watu wakawa wanamlalamikia juu ya swala la makaa mawe, akasema hii kulikuwa kuna mtu mmoja tu mtaalamu wa mambo ya makaa mawe, na huyo mtu alishakufa. Yaani yule anataka kuonyesha kwamba hicho kitu ni kigumu sana. Kumbe ukifika kwenye site ukiona yanachimbwa, yani ni kitu rahisi sana. Lakini bahati mbaya tumeandaa watu wa kutoa visingizio. Kwa hiyo tuna visingizio kwenye uhandisi, visingizio kwenye uhandisi umeme, visingizio kwenye uhandisi mitambo, visingizio kwenye jiolojia, visingizio kwenye wataalamu wa kilimo, visingizio kwenye wachumi. Kwa hiyo tuna wachumi ambao unaweza kuta hana hata banda la kuuza nyanya, lakini amesoma sana. Na sasa vijana wetu hawa wanaomaliza masomo sasa hivi hawana kazi, tunawaambia wawe wabunifu. Kwa nini tusiwaonyeshe mifano sisi wakati sisi tunatoa visingizio? Sikiliza, mtu mvivu hapiki mawindo yake. Ninakushauri kwamba pika mawindo yake. Siku nyingine, hebu ukipata sabbatical leave profesa, baada ya kwenda huko Ulaya, hebu njoo huku mitaani uanze kutatua matatizo na utaona jinsi utakavyofanikiwa. Asanteni kwa kunisikiliza.